Barabara kabisa, ni alasiri nyingine njema na teule tunapokutana tena papa hapa kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Hujambo na karibu. Jina langu ni Ahmed Darwesh. Tunaanza taarifa zetu ambapo seneta wa Bungoma Moses Wetangula mapema hii leo asubuhi alipelekwa katika hospitali ya Aga Khan mjini Kisumu baada ya kukumbwa na matatizo ya kupumua baada ya alipokuwa ameabiri ndege. Baada ya kupata habari hizo kwenye kinara wa CORD Raila Odinga aliyemzuru Wetangula katika hospitali hiyo. Daktari mkuu katika hospitali ya Aga Khan Kisumu Sam Oula alisema kwamba Wetangula alikumbwa na tatizo la kupumua ndani ya ndege alipokuwa akisafiri kutoka Nairobi kuelekea Kisumu. Hata hivyo, alihudumiwa na madaktari hospitalini humo na kuruhusiwa kwenda nyumbani.
And have advised me that they can't find anything untoward on my health. They probably think it is fatigue having been traveling this much, and that is where it is.
Say it was a false alarm, all the same, but we're happy that our brother Moses is up and kicking. He's been given a clean bill of health by the doctors who have done extensive tests and examination on him. There's no cause for alarm at all.
Kwingineko, tume ya huduma kwa maafisa wa polisi imesema kwamba itakata rufaa kupinga uamuzi wa mahakama ya juu iliyotaka shughuli ya kuwasajili makurutu 10,000 kurejelewa upya. Kupitia mwenyekiti wao Johnson Kavuludi, walisema kwamba mamlaka ya IPOA haina uwezo wa kusimamia shughuli hiyo. Tume hiyo pia imetangaza ngazi mpya katika idara ya polisi kwa maafisa 172 kati ya 198 waliopigwa msasa. Inspekta mkuu wa polisi alitangaza kuwa changamoto za mawasiliano huko Kapedo zinashughulikiwa kwa ushirikiano wa kampuni za mawasiliano za Safaricom, Airtel pamoja na kampuni ya Telkom.
Tumeshaweka agreement au maagano pamoja na hao watu wa Safaricom kwamba the network of the National Police Communication is going to expand down there to the coast, the entire part of the country, Mandera, but we are beginning with Nairobi.
Vitengo ambavyo ama vigezo vilivyoangaziwa ni vile vigezo vilivyowekwa kwenye katiba kwamba lazima uwe na ufanisi fulani ya kuingia pale. Lazima tuangalie pia makabila na balance yake, na lazima tuangalie hali ya jinsia pia, wanawake na wanaume kuingia pale. Kwa hivyo si kweli kwamba ilikuwa ni uhamishaji peke yake.
63 officers have been appointed to the rank of Assistant Inspector General. Most of these officers will be deployed as the need may arise in all the areas where they need to operate within the National Police Service, at the headquarters of each of the services, in the IG's office, or elsewhere in the field.
Kwingineko, jumla ya watu 29 wanauguza majeraha baada ya maafisa kutoka kitengo cha GSU kudaiwa kuandaa operesheni hapo jana kwa ushirikiano na wale wa kutoka kitengo cha utawala katika maeneo ya Chemolingot na Tangulbei. Shirika la Msalaba Mwekundu limethibitisha kisa hicho na kuongeza kwamba wawili kati ya waathiriwa hao wamejeruhiwa vibaya na kupelekwa katika hospitali kuu ya Bonde la Ufa. Hali ya wasiwasi bado ipo katika vituo vya kibiashara ambapo nyumba kadhaa zimechomwa. Operesheni hiyo ni juhudi za serikali ya kutafuta bunduki ambazo zinasemekana kuwa mikononi mwa wavamizi walioua jumla ya maafisa wa polisi 21 na raia wengine watatu kupoteza maisha yao.
Mimi nastuka nyumba bande ya duka nachomwa. Sasa nyumba bande ya duka nachomwa, mimi natoa watoto wangu nje. Kutoa nje au alinifugisa. Kunifugisa mimi alikuwa na watoto yangu. Alimwambia lala chini, wewe ni kabila gani? Mimi alimwambia mimi ni Mkenya. Hakuna kabila yako, mimi naambia hakuna kabila, mimi ni Mkenya. Sasa alimwambia toka nje, risasi isikupate. Basi sasa alichomwa nyumba.
Hali ya majonzi na simanzi iliyokumba wenyeji wa kijiji cha Karuga huko Nyahururu wakati wa mazishi ya mmoja maafisa polisi aliyefariki wiki iliyopita huko Kapedo katika mpaka wa Turkana na Baringo. Ezekiel Shege aliyekuwa na umri wa miaka 26 aliaga dunia alipokuwa kazini baada ya kuvamiwa na kuuawa. Mwenda zake alikitumikia kikosi cha polisi kwa muda wa miezi 6 pekee kabla ya kukumbana na mauti yake. Chege alikuwa amefuzu kwa shahada ya sayansi ya kompyuta kutoka chuo kikuu cha Masinde Muliro. Akizungumza katika hafla hiyo, naibu kamanda wa polisi Moses Kipsambu alisema kwamba juhudi zaidi zitafanywa ili kudumisha usalama katika eneo la Kapedo na Kenya kwa ujumla.
Tunakuomba utupe Roho wako Mtakatifu. Tunakuomba utulize.
Kila mtu ambaye ako na bunduki na yeye si askari anastahili kusalimisha bunduki yake.
Na kwingineko ni kwamba zaidi ya maaskofu 10 kutoka kwa muungano wa makanisa ya Kiinjilisti wamekutana mapema hii leo na kujadili swala la mchungaji Victor Kanyari la kujibandika kuwa nabii na pia kufanya miujiza bandia, mbali na kuibia waumini pesa kwa njia za ujanja. Wakiongozwa na Askofu Mark Kariuki, viongozi hao wa dini wamesema kwamba wanaamini uwepo wa miujiza na utoaji wa sadaka, ila hawaungi mkono ulaghai na utapeli wa aina yoyote ile, na kwamba Victor Kanyari anafaa kubeba mzigo wake yeye mwenyewe na wala sio kulipaka kanisa tope.
We ask that those that are wolves covered in sheep's clothing and whose conduct is one of a charlatan and conmanship be dealt with in accordance with the law, just like all the other criminals. The entire church should not be wholly condemned because of one rotten tomato. False prophets have been in existence from the beginning. And the laws of the country have a way of dealing with criminals. This should be taken care of so that the whole church does not appear or is not painted as if everybody does that.
Na kutamatisha ni kwamba shule ya msingi ya Marel katika jiji la Bungoma haipo tena. Hii ni baada ya ubomozi uliofanywa baada ya kukamilika kwa mtihani wa KCPE hapo jana. Ubomozi huo uliotekelezwa usiku ulionekana kuathiri hata majirani wa shule hiyo, ambao itakumbukwa kwamba shule hiyo iliongoza katika mtihani wa kitaifa mwaka 2012. Aidha, shule hiyo ililazimishwa kufungwa mapema kufuatia ubomozi huo ambao mwenyewe aliutaja kama mchezo wa kisiasa. Katika mazungumzo kwa njia ya simu, kaunti ya Bungoma imesema kwamba viongozi wa shule hiyo wamepuuza notisi walizopewa mara kadhaa za kuwataka kubomoa majengo yaliyokuwa yamejengwa kwenye shule hiyo ambayo imetajwa kuwa barabarani.
I tried to protest, they refused. And I got so devastated. The school was still supposed to be on. Now we have asked our children to go home because we have nowhere to sit. The classrooms have been pulled down.
The demolition is going on and we never got any notice at all. I don't remember that we got any notice telling us the road will pass here.
Na mtazamaji, ni hayo tuliweza kuandalia kwa mukhtasari kwa hivi sasa. Kwa mengi zaidi ni hapo mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN leo. Hadi wakati huo basi, kutoka kwangu Ahmed Darwesh, natakieni nyote alasiri njema. Kwaheri.